Ebana, msanii kutoka katika lebo ya Konde Gang huyo wanamuita Ibraah, katika ukurasa wake wa Instagram ameandika maneno ambayo basi yamewashtua mashabiki zake wengi sana kwamba katika siku hii ya leo yawezekana kwamba akaachia chupa au akaachia video, akaachia muhtasari kwa pale alipoishia, basi aweze basi kuendelea kulingana na kwamba amekuwa akitoa muhtasari kwamba kwa hivi sasa anaweza basi akaanza kuachia ngoma saa yoyote na muda wote, lakini kwa siku hii ya leo basi ameandika kwamba muda hautoshi jioni ya leo. Katika ukurasa wake wa Instagram maneno hayo yalikuwa yanasomeka katika tafsiri ya namna hiyo kwamba yawezekana kwamba katika kipindi hichi akawa na muda mdogo sana kulingana na kwamba amekuwa akitangaza siku hadi siku kwamba ataachia goma, ataachia goma. Amekuwa akitizi ngoma tofauti tofauti, amekuwa akitizi ngoma inaitwa Tikita, amekuwa akitizi ngoma inaitwa Kopo. Zote hizo amekuwa akizitizi na lengo lilikuwa ni kwamba kuhakikisha kwamba EP yake inayokuja basi iwe ni EP ambayo ni kubwa na ni EP ambayo itakuwa na manufaa katika Bongo Flava industry. Ni mmoja kati ya star ambaye ameweza kufanya EP hii, itakuwa kama ni EP ya tatu sasa, kwa sababu kuna ile EP aliita Karata Tatu, kuna EP kabla ya hapo tena alikuwa ameachia, nadhani ni EP ya pili mpaka kwa hivi, EP ya tatu mpaka kwa hivi sasa, kwa sababu kulingana na kwamba Konde Gang walikuwa wamewekeza muda wao mwingi kwa ukuaji wa kijana huyo katika mwaka alioanza kuimba mpaka kwa hivi sasa, na sasa hivi basi ameweza kuonyesha matunda makubwa sana, japo watu wengi wameweza kusema kwamba yawezekana huyu ndio king of new generation, kwa sababu watu wengi wameanza kukopi mpaka melodi zake. Kama umesikiliza ngoma ya kwake Mbosso pamoja na D-Voice, basi utagundua kwamba kuna kitu ambacho Ibraah katika generation hii anacho, na ukuaji wake basi unawashtua watu wengi kiasi cha kwamba basi wengi wameanza kupita na staili zile ambazo wamekuwa wakizipita nazo katika kipindi cha nyuma. Mfano, wasanii kutoka huko nchini Nigeria wamekuwa Watanzania wengi wanawakopi kulingana na kwamba wana fan base kubwa. Basi hata hivyo basi Ibraah kipindi hicho wasanii wengine wameanza kukopi kulingana na kwamba ameanza kuwa na mvuto katika jamii kiujumla. Basi bwana, mimi sitaona la ziada kwa muda huu. Ni Harmonize News. Bye bye for now.